Kwa hiyo vijana, mnapokwenda kufikia kiwango cha kutaka kuoa na kuolewa, ni hatari kwa kijana ambaye anavuka kanuni hizi zilizowekwa na taasisi. Unajua taasisi ya kidini au kiroho inatoa maongozi ya kiroho. Hizi kanuni za kiroho kwamba usichumbie msichana ambaye hajaokoka au usichumbiwe na mvulana ambaye hajaokoka ni hatari. Na kwa vijana ni makosa kutongoza tongoza. Unakuta unatongoza huyu, unatongoza huyu, unatongoza huyu, unatongoza huyu, mbona tukuelewi? Unatakiwa utulie, ufate maelekezo ili kwamba uweze kuifikia ndoa iliyo njema. Sijui kama naeleweka vijana wenzangu.
Amen.
Jiepushe na tabia ya kutongoza tongoza ovyo ovyo. Unatongoza tongoza tu, unatongoza tongoza tu. Jipange. Tumia kanuni ambazo nimekuelekeza ili uweze kutimiza hatua ya kupata mke na kupata mume. Mungu akubariki sana. Amen.
Amen.
Umenielewa? Amen. Mpe Yesu makofi mengi mengi. Ninakwenda kuruhusu maswali. Na wakati naruhusu maswali, nitaomba kila mmoja ambaye ana swali lake kupitia somo letu ili aweze kuliuliza na majibu yapo. Karibu sana kwa kipindi cha maswali. Mungu akubariki. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba kuuliza swali. Nilikuwa ulisema hapo kwamba kijana hatakiwi kulopoka lopoka, yani kutongoza tongoza ovyo wasichana. Je, kutongoza ni dhambi? Je, utampataje huyo mke au mume bora bila kumtongoza? Yani kumtongoza je ni dhambi? Hapo naomba nisaidiwe.
Swali linasema, je, kutongoza ni dhambi? Dada Lilian, Mungu akubariki sana. Kabla ya kuendelea, nimkaribishe mwalimu mwenzangu aendelee na atatuambia nini maana ya kutongoza na atatufundisha tafsiri za matumizi ya kutongoza na kanuni yake ikoje. Karibu. Karibu sana.
Asante mchungaji.
Amina. Karibu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Mmesikia lile swali mwenzetu ameuliza.
Ndio.
Anauliza anataka kujua kama kutongoza ni dhambi au sivyo. Nachukua nafasi hii kumkaribisha msikilizaji yeyote ambaye yuko na majibu ya swali lililoulizwa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama swali lilivyoulizwa na nami kama vile ambavyo ninavyojua, kutongoza kimsingi sio dhambi, ila ni lugha ambayo tunaweza tukasema ni kama lugha ya mtaani, inatafsiriwa kwamba kutongoza kama ni dhambi, lakini ninavyoelewa sio dhambi, ila kwa sisi watakatifu naweza nikasema kwamba tunaita kuchumbia, lakini kutongoza sio dhambi. Iko hivyo.
Asante kwa jibu lako. Namkaribisha msikilizaji mwingine mwenye majibu tofauti na lile lililotolewa na msikilizaji mwenzetu. Karibu.
Okay, asante. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi kwa nilivyoelewa vizuri alikuwa anadavua mwalimu kuhusiana na habari ya kutongoza, kwamba hapa kwa nini inazungumzika ni dhambi, ni kwa sababu walio wengi wanatongoza au wanashawishi kwa ajili ya manufaa ya kufanya uzinzi na sio kuielekea ndoa au kupata mwenza sahihi wa kuambatana naye. Unaona, wewe ukifika wakati wako wa kuchumbia lazima uwe na ushawishi. Ndio maana tumetolea mfano mzuri wa muonekano, tabia yako, mwenendo wako, mavazi, watu wanaokuzunguka wanakuonaje, ili watu waweze kushawishika nawe. Je, huyu mtu hata kawaida tu anaweza kuwa na mimi? Unaona? Ila wengine wamekuwa wanafanya issue ya kutongoza, anaye huyu, anaye huyu, anaye huyu. Kule sio kutongoza, ni ule sio ushawishi, ule ni uzinzi tu. Naomba tutofautishe kati ya uzinzi Na kutongoza. Kutongoza ni ile yako una ushawishi kwa ajili ya kitu fulani. Hapo unafanya ushawishi kwa ajili ya kupata mke mzuri, muonekano, hofu ya Mungu. Hivyo ndio vitakufanya upate mtu sahihi. Mimi majibu yangu ni haya, asante.
Asante kwa majibu yako mazuri. Napenda kujua kama kuna mtu mwingine yuko na majibu ya kujibu swali lililoulizwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa uelewa wangu mimi na ninavyojua kwamba mtu anaposema kutongoza, na ninavyoelewa mimi ni dhambi. Iko vipi? Kwamba wakati unapotongoza kuna kanuni na sheria ambazo zipo. Au mtu unapohitaji mke au mume. Mtu unapohitaji mke lazima ufate sheria ambazo zimewekwa katika kanisa. Lakini unapoenda kutongoza moja kwa moja unapoenda ile ni tamaa tayari ambao umeshafanyaje? Umeshatamani. Na katika kutamani kuna tamaa za aina mbili, ambao tamaa mbaya na tamaa nzuri. Ambao tamaa mbaya ndio ile mtu anatongoza kwa ajili ya manufaa, ili aende akamalize haja zake aachane naye. Lakini mtu unaposema tamaa nzuri kwamba mtu nimempenda na nahitaji nifanyaje, nimuoe, kuna sheria na kanuni ambazo zimewekwa labda tuseme na kanisa ambao lazima uzifate utaratibu ule ili mambo mengine yaweze kwenda vizuri. Kwa sema kutongoza kwenye hiyo kutongoza kwamba ni tamaa ambayo nifanyaje, ni mbaya. Amina.
Asante. Asante kwa majibu yako. Nakaribisha kama kuna mtu mwingine. Karibu kwa mchango wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na mchango wangu kuhusu swali lililoulizwa ya kwamba kutongoza ni dhambi. Kwa uelewa wangu naweza nikasema kwamba kutongoza sio dhambi. Nitatoa mfano. Neno kutongoza ni kwamba ni lugha ambayo imetumiwa, naweza kusema ni lugha tata kwa kuisikiliza, ambayo inawasha masikioni mwa watu ambao ni watakatifu. Lakini hilo neno kutongoza ni lugha ya kisasa ambayo zamani walikuwa wanaitumia kwa neno kutafuta. Ukiangalia kwa mfano Ibrahimu alipomwambia yule mtumishi wake, nenda ukamtafutie mwanangu mwanamke kwenye jamii ya kabila yetu, alitumia neno kumtafutia, sio kutongoza. Ina maana yule mtumishi wake alivyoenda kule, alienda kutafuta, ambao ndio maneno anayotumia sasa hivi kutongoza. Alivyoenda kumtafutia mwanamke akampata mwanamke yule Rebeka, akamletea mwanaye Isaka, alikaa naye. Sio dhambi kutongoza, isipokuwa hili neno kutongoza ni neno tata kwenye masikio ya watu. Amina.